Ukatili dhidi ya watoto wa kike na wanawake ni maneno yanayotamkwa kwa uchungu mkubwa wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Matukio ya watoto wa kike na wanawake kufanyiwa ukatili yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku.
Lengo kubwa la hili bonanza ni kuwaleta wanaume pamoja, tuelimishane, tufikiri na kutafakari nafasi yetu ndani ya jamii, kwanza kama wasababishaji wa ukatili, lakini pia nafasi yetu ya pili kama wazuiaji wa ukatili.
Jeshi la Polisi wilayani Mpwapwa linapokea kesi nyingi zinazohusiana na ukatili wa watoto, wanawake na hata wanaume zikihusisha ubakaji, shambulio la mwili na ugomvi.
Kwa upande wa kubaka, kwa kweli kidogo kesi zipo ni nyingi ambazo wanafunzi wengi unakuta wanapata ujauzito, matokeo kidogo wanachelewa kuja kutoa zile taarifa polisi, na hivyo inachangia watuhumiwa wale kukimbia na inasababisha kesi kutopata mafanikio. Hivyo tulikuwa tuliomba jamii itoe ushirikiano mzuri na jeshi la polisi ili tuweze kuwakamata watuhumiwa na kuweza kufikisha kesi zetu mahakamani ili ziweze kupata mafanikio.
Mamia ya wasichana wamepatiwa mafunzo ya kujitambua na kujilinda dhidi ya aina mbalimbali za ukatili, huku vijana wa bodaboda wilayani Mpwapwa wakikiri kuwa sehemu ya ukatili huo na kuahidi kuendelea kutoa elimu kwa vijana wengine.
Nashauri kwamba kwa maana matukio haya mengi ya ukatili yanafanywa zaidi na vijana wa bodaboda ambao ni kaka zetu, labda ni ndugu zetu wa karibu. Tunashauri kwamba wakumbuke kauli ya Rais na sheria. Kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote kijana atakayekamatwa na mahusiano na binti, adhabu yake ni miaka 30 jela. Ni lazima ujifikirie na ujiulize mara mbili. Je, upo tayari kuiacha familia yako kwenda jela? Upo tayari kupoteza hiyo miaka 30 ukiwa jela bila kufanya maendeleo yote katika jamii yako?
Tumejifunza mambo mengi kuhusu ukatili na ukeketaji wa kijinsia. Pia nimekuwa balozi mzuri na nitakwenda kuwa balozi mzuri huko kwenye jamii inayonizunguka. Maana nimeona ni kweli tunawakatisha masomo dada zetu, wadogo zetu, hasa wahusika wengi wakitajwa kuwa ni bodaboda. Naamini mimi nitakwenda kuwa balozi mzuri tu huko uraiani.
Ahadi Mtweve, Channel 10, Mpwapwa.